Karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Katika moja ya tukio ambalo Watanzania wengi walikuwa wanalisubiria kwa hamu sana ni kumwona mchezaji wa timu ya taifa au captain wa timu ya taifa Taifa Star Tanzania Mbwana Ali Samatta kusajiliwa na klabu ya Aston Villa kutoka nchini Uingereza. Ikumbukwe issue ilianza wiki iliyopita, lakini kulikuwa na vitu ambavyo bado havijakamilika na Watanzania wengi walikuwa na shauku ya kumwona Samatta anaichezea ligi ya Uingereza, ligi ambayo ndio ilikuwa ndoto ya Samatta. Naamini wachezaji wengi ndoto zao kubwa ni kuichezea ligi kuu ya Uingereza. Ikumbuke Aston Villa wako nafasi ya 18 katika ligi hiyo na walimchukua Samatta kwa ajili ya kwenda kuipush timu hiyo kupanda ili kukwepa ule mzizi wa kushuka daraja. Rasmi usiku wa kuamkia leo majira ya saa 3 saa 4 Aston Villa walitangaza kumsajili rasmi Mbwana Ali Samatta, mchezaji aliyojiunga na Aston Villa akitokea klabu ya KR Genk kutoka nchini Ubelgiji. Ikumbuka kabla ya kujiunga na KR Genk, Samatta alichezea TP Mazembe ya DRC Congo, lakini kabla ya kwenda DRC Congo, Mbwana Samatta alikipiga katika klabu ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam, na kabla ya kujiunga na Simba Sport Club alikuwa African Lyon au Mbagala Market. So rasmi Samatta anajiunga na Aston Villa na inaitumikia kwa miaka 4 na nusu. Ni mkataba wa muda mrefu sana na amesajiliwa kwa euro milioni 10 kutoka klabu ya KR Genk. Katika kitu ambacho kimewashangaza au kimewavutia watu wengi ni kuona klabu ya Aston Villa kutoka nchini Uingereza ikimtangaza Samatta kwa kuandika hashtag ya neno la Kiswahili karibu Samatta. Hicho ni kitu ambacho kimewavutia Watanzania wengi sana na wameendelea kuonyesha upendo kwa klabu ya Aston Villa. By the way, imeongeza wafuasi wengi sana kwenye mitandao yake ya kijamii hasa Instagram, kwa sababu wakati kabla ya kutangaza Samatta ilikuwa 570,000, lakini mpaka inafika asubuhi hii iko kama 500,900 na 500,900 na hivi. So klabu ya Aston Villa imeongeza wafuasi wengi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na naamini itaendelea kuongeza mashabiki wengi kutoka Tanzania. Kama ulivyoona pale, Watanzania wengi walikuwa wakijinadi, sasa hivi mimi naanza kuishabikia Aston Villa. Sio tu Watanzania, mpaka mastaa mbalimbali wameweza kucomment kwenye hiyo peji ya Aston Villa. Ni kitu kizuri sana kwa sababu Samatta anaweka historia ya Tanzania kuwa mchezaji wa kwanza kujipiga katika ligi kuu nchini Uingereza, na ni kitu ambacho Watanzania tunatakiwa kujivunia nacho. So kila la kheri Samatta, kila la kheri Captain Diego. Anatumiaga hashtag yake haina kufeli. Nidhamu na uchapaji kazi kwa juhudi zote ndo zimemweka pale Mbwana Ali Samatta. Congratulations Diego, Captain Diego, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa hivi anaenda kujipiga na klabu ya Aston Villa. Atakutana na Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Tottenham na vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi hiyo, vilabu takriban 20. Lakini sio hivyo tu, ukumbuke Samatta alileta hali ya hatari sana katika klabu ya Liverpool kwa kupata goli kupitia beki bora wa dunia Virgil van Dijk katika michuano ya UEFA. Mchezo wa kwanza alifunga goli lakini ikawa wakasema ni foul kupitia VAR, lakini mchezo wa pili pia akapachiga goli. Na hisi Aston Villa walimuona kupitia michezo ya Liverpool ya UEFA ambao walijipiga pia na Paul. You understand? So Samatta, hongera sana, ni mchezaji wa kwanza kuiwakilisha Tanzania katika ligi kuu nchini Uingereza. Jina langu ni RJ Pablo Escobar. Endelea kuifuatilia Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea na hasa hasa hii ambayo inaendelea ya Samatta.